Sema shukrani kubwa sana kwa Bishop Gakuyo kwa sababu ya kutualika hapa ili tuweze kushiriki katika ibada pamoja na pia kutupa nafasi ya kuongea na wafuasi wake ama waumini wa kanisa la Calvary, na tumefurahia yale ambayo tumesikia, hata mahubiri ambayo tumepata kutoka kwa Bishop na wale wengine ambao walikuwa wanaongoza ibada. La pili ni kusema ya kwamba lile jambo ambalo ni nzito ni wakati umefinywa na umefinywa na wale ambao wako kwa serikali kuwekwa uoga, na hivyo pia ilikuwa katika kwa mahubiri ya kwamba hatuwezi kuwa na uoga wakati tumefinywa. Mwenye kukufinya unaweza shindwa kufanya lolote, lakini wewe kuigiza uoga ndani yako, hayo ni makosa, na ni lazima sisi tutokezee na tuanze kusema ya kwamba hatuwezi kubali kuuzua uoga na hatutanunua uoga. Tuanze kujipanga kwa sababu serikali ya 2027 haitakuwa ya UDA. Sure. That one is clear in our minds. Yes. Watu wamekubaliana na wameelewa. Hamna matumaini kwa UDA. Sure. Zile vita wako nazo waendelee nazo ndani huko, lakini wasije wakafikiria kwamba watapigana alafu tuwafuate. Yetu imefika hapo. Tuko Maragwa, tuko Murang'a on Tuesday 11th, Limuru 3, kuhakikisha kwamba tumefafanua yale tunasema. Tunaita Limuru 3 mashinani, the villagers edition. One year, 1 year 10 months. Ruto mwenyewe hata sifikiri ni serikali, yeye mwenyewe ametembea Kenya dunia mzima. He has now borrowed 7.2 trillion shillings in 1 year 10 months. Uhuru had 10.6 trillion in 10 years. If this guy continues at this rate, sijui atatuacha wapi. Lakini ile shida kubwa, it is not even the borrowing, it is the fact that there is nothing we can see that corresponds to the amount borrowed. What we are seeing is opulence. Watu wamebadilisha maisha yao. Hata saa sasa, saa I don't know how it looks different ya 500 na milioni 55. I think they all say the same, yote inasema saa ni moja. I don't think kuna inasimamisha jua ama kitu kama hiyo. Unavaa kiatu ya 160, 160,000. Ati ukikaa chini lazima uinue mguu juu ndio tuone sole ni nyekundu. Mshipi 406. This is wastage. The wastage that we have. Yet tuna watoto hawaendi shule, hospitali hazina madawa, watu hawawezi kukula, hawana namna, the single mothers, all the suffering is so much and the opulence that we are seeing. Ati watu wameanza kubeba pesa na karatasi ya unga. Walikuwa tuseme unga itakuwa bei rahisi, sasa wanabeba pesa na karatasi ya unga wakienda kwa harambee. Things we were seeing during Moi's era when we really got in trouble as a country. This is a disaster. We must move away from this disaster. We start organizing ourselves now.
Tulikuwa hapa kwa maombi katika Calvary Center, na katika mijadala ambayo imetokeza hapa ni kwamba one of the things watu wananchi hawataki ni hiyo bill ya finance bill ya 2024 ipite, na wametoa onyo kali sana kwa wabunge ambao wako katika bunge, na wamesema mkipitisha hiyo mjadala au hiyo bill, basi muwe tayari kupambana na mwananchi wa kawaida hasla mwaka wa 2027. Imeonekana kwamba hiyo bill ni ya kufinyilia wananchi and they can no longer take it anymore. Bado tunaendelea kufanya mikutano ya Limuru 3 na hivi karibuni, in fact to be specific, Ijumaa ijayo, Tuesday next week, tuko pale Murang'a na tunaalika wote wote mkuje tuongee mambo ambayo sisi tunaona inadhuru especially watu wa Mlima Kenya, lakini pia inaguza Wakenya wote. Vile tunasema wale ambao hawana shilingi wapewe shilingi, wale ambao wanayo hatusemi wanyang'anywe. In fact, if anything, wacha waongezwe, lakini wale ambao hawana wapewe haki yao. Hivyo tu ndio tunasema kwa kifupi.